Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal, innahu qad faza almuttaqun. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni nafasi nyingine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tukutane katika mwezi wa Ramadhan tukiwa tunakumbushana, kuzinduana na kuelimishana kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia. Bado tunaendelea na mada yetu ya ahmiyatu al-afwi au manzilatu al-afwi wa atharuhu fil mujtama, cheo na thamani ya kusameheana na athari yake katika jamii. Tumetoa darasa hilo kuanzia darasa la kwanza na bado tunaendelea, na leo insha Allah tutataja baadhi ya mifano ambayo imetajwa ndani ya Qur'an ya waja wema kuanzia kwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, namna walivyokuwa ni wasamehevu. Kumbuke kwamba katika darsa ambalo limepita tumetaja ya kwamba katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zimekuja kupitia katika majina yake ni kwamba Allah ni Ghafir, ni Ghaffar na Ghafur. Tukatoa maelezo na tukatoa mifano ambayo inathibitisha kwamba kweli Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe. Leo tutatoa mifano ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala namna walivyokuwa ni wasamehevu kwa wale ambao wamewakosea. Ndugu zangu katika imani, kabla sijaingia kutaja mifano ya mitume ambao ni wasamehevu, tusisahau ya kwamba mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala wamebeba ujumbe ambao ni mkubwa, ujumbe ambao ni mzito, ujumbe ambao unahitaji kuwa na subra ndani yake. Na sabri kama inavyofahamika siyo daraja ambayo ni ndogo, bali ni daraja ambayo la tuqaran bi ayi darajat, hailinganishwi na daraja ya aina yoyote. Na ikasihi kutoka kwa wema ambao wametangulia katika kusifu daraja ya sabri ya kwamba fa inna sabra bimanzilati ra'si min aljasad, hakika subra cheo chake na thamani yake ni sawasawa na kichwa katika mwili ya, kama ilivyokuja kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, fa inna as-sabra bimanzilati ar-ra'si fil jasadi, hakika subra cheo chake ni sawasawa na cheo cha kichwa katika mwili. Na akasema man la sabra lahu la imana lah, mtu ambaye hana subra la imana lah, hana imani. Wa man la ra'sa lahu la jasada lah, na yule ambaye hana kichwa anahesabiwa kana kwamba hana mwili, kwa sababu hiyo ndio sehemu ambako panazingatiwa. Kwa hiyo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, la shaka ya kwamba wamepata mitihani mikubwa na mitihani ambayo ni mizito sana, mitihani ambayo imetoka kwa wazazi wao, mfano Ibrahim alayhi salam.
Mitihani ambayo imetoka kwa wake zao, mfano wa Nuh na Lut, mifano ambayo imetoka kwa ndugu zao, mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini pamoja na mitihani hiyo yote bado walikuwa na subra. Tukianza na mfano wa kwanza ni mfano wa Ibrahimu alayhi salam. Ibrahimu alayhi salam amefanya da'wa na akawa anawalingania watu wake akiwemo baba yake, kama ilivyokuja katika Qur'ani musarraha, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara. Kumbuka wakati Ibrahimu alimwambia baba yake Azar. Pamoja na akwali kwa maulama, je, Azar ni jina la baba yake Ibrahim au ni jina tu ambalo lilitumika wakati huo? Lakini Qur'ani imetaja wazi, Qur'ani imetamka wazi, wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar. Kwa hiyo kazi ambayo Ibrahimu alifanya kwa kumlingania Azar, atattakhidhu asnaman aliha, na watu wote ambao amewalingania katika zama zake, lakini bado na mitihani ambayo ilimpata Ibrahim. Miongoni mwa mitihani ambayo ilimpata Ibrahim ni kwamba baba yake mwenyewe ndiye ambaye aliyetoa amri ya kwamba watu watafute kuni, baada ya kutafuta kuni wawashe moto, baada ya kuwasha moto wamchome Ibrahim kwa kosa ambalo amelifanya kwa mtazamo wao, kwa kuvunja masanamu. Lakini utaona kwamba Ibrahim bado ameendelea kumlingania baba yake, bali mwisho kabisa mpaka Ibrahim anamwambia saufa astaghfiru laka rabbi, saufa astaghfiru laka rabbi, bado mimi nitakuombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nitakuombea msamaha kwa Mola wangu. Sasa kitendo cha Ibrahim kumwombea baba yake msamaha kwa Allah ni ishara ya kwamba tayari yeye mwenyewe ndani ya moyo wake ameshafanya, ashamsamehe. Ndio maana bado anamwombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ili hali jambo ambalo amefanyiwa ni jambo ambalo ni kubwa, ni kuchomwa ndani ya moto kwa nia kumuondoa kabisa katika maisha yake kwa kazi ambayo anaifanya, kazi ambayo ni ya dawa. Kwa hiyo tunajifunza mfano kwa kisa ambacho ni fupi kabisa kwa maelezo yangu ya kwamba Ibrahim alayhi salam alikuwa ni msamehevu na bado anamuombea baba yake msamaha, na ili hali ndiye ambaye aliongoza katika kumwadhibu na akaongoza katika kukataa dawa ambayo ameifanya. Pamoja na kwamba msamaha ambao Ibrahimu aliuomba haukuwa na mazingatio, Allah subhanahu wa ta'ala hakukubali, ni muda ambao alikuwa amepewa, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, wama kana istighfaru Ibrahima an abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Yani msamaha ambao Ibrahimu alayhi salam alikuwa akimwombea baba yake ilikuwa ni msamaha ambao ni wa muda ambao alikuwa amepewa Ibrahimu kumwombea, au Ibrahimu alikuwa amemwahidi baba yake kwamba nitakuombea kwa muda fulani. Lakini baada ya kubainikiwa kwamba huyu Ibrahim kubainikiwa kwamba huyu baba yangu ni adui wa Allah subhanahu wa ta'ala, tabarraa minhu, akajitenga na yeye na akaacha kufanya nini? Na akaacha kumwombea msamaha huo. Aya nyingine, astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya, nitakuombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amenipa ahadi ya kwamba atakuwa anakubali dua na maombi ambayo ninamuomba. Kwa hiyo huu ni mfano kwa mukhtasar. Mfano mwingine wa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala namna walivyokuwa ni wasamehevu ni mfano pia wa Nuhu alayhi salam. Nuhu alayhi salam sio kwamba alitambua mwanaye ni muovu wakati baada ya watu kupanda katika jahazi, bali ilikuwa inajulikana katika tabia alizokuwa anaziona kwa mwanaye, alivyokuwa akiwa anapinga da'wa ambayo anaifanya akiwa anashirikiana pamoja na mama yake. Lakini bado inafikia katika wakati ambao Nuh ameamrishwa abebe waliohitajika kubebwa katika jahazi, na mwanaye anakataa.
Anakataa kupanda katika jahazi, anamwambia ya bunayya arkab ma'ana, e mwanangu njoo tupande pamoja tuweze kunusurika. Anakataa, anamwambia saawi ila jabalin ya'simuni min alma, mimi sina haja ya wewe kunibeba katika jahazi lako, bali saawi ila jabalin, mimi nitatafuta mlima nipande katika mlima huo niweze kunusurika katika gharqa, niweze kunusurika katika maji ambayo yanaangamiza watu. Bado baba yake anamwambia la asima alyawma, hakuna mtu ambaye ataweza kunusurika, hakuna mtu ambaye ataweza kunusurika kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini bado tulitaja kisa ya kwamba bado anamuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq. Hii inaonyesha nini? Yani hapa tupate mazingatio kwamba wakati wewe unapomwombea mtu kwa Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe, ina maana wewe tayari moyo wako ushafanya nini? Umeshamsamehe. Haina mazingatio wewe kumwombea mtu msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa fi qalbika hiqd, wa fi qalbika wajd. Haina maana wewe kumwombea mtu kwa Allah na ili hali ndani ya moyo wako bado na kinyongo, na ndani ya moyo wako bado uko na maumivu. Wa fi qalbika haraj, na ndani ya moyo wako bado uko na nini? Uko na maumivu. Kwa hiyo wewe ukimwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ina maana wewe tayari uko tayari kumsamehe. Na haya ndiyo maneno ambayo yamekuja kutoka kwa manabii, na sio Mtume Muhammad peke yake, bali kwa Musa, bali kwa Isa. Allahumma ghafir liqaumi fa innahum la ya'lamun, Allahumma ghafir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Kwa sababu gani? Kwanza unaonyesha usamehevu wako wewe mwenyewe, ndipo unawaombea na wao waweze kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, al-amthila kathira, mifano nyingi. Miongoni mwa mifano ambayo iko wazi kabisa ya mitume wa Allah ambao wamekosewa, wametendewa dhulma, lakini bado wakaombea msamaha wale ambao wamewatendea dhulma, ni kisa cha Yusuf alayhi salam na baba yake Yaqub alayhi salam, kisa ambacho kiko wazi. Yusuf ametendewa dhulma ipi? Yusuf amekosewa kosa lipi? Kisa ni kirefu. Mapenzi ambayo Yaqubu alayhi salamu alikuwa nayo kwa mwanaye ambaye ni Yusuf yalikuwa wazi, yakapelekea mpaka ndugu zake Yusuf wakatambua kwamba baba yetu anampenda Yusuf zaidi yetu. Na lazima mfahamu ya kwamba mapenzi kama haya sio mapenzi ambayo ni ya upendeleo. Tumefahamiana? Sio mapenzi ya upendeleo kwamba ni mapenzi ambayo ni ya tabia, ni mapenzi ambayo ni ya maumbile. Tumefahamiana? Ni mapenzi ambayo yako ndani ya moyo, ni mapenzi ambayo yanatokana pia na athari ya tabia ambazo unaziona kwa yule ambaye unampenda. Tunafahamiana? Yaani ukiangalia katika janibi ya akhlaq ambayo alikuwa nayo Yusuf alayhi salam na janibi ya akhlaq ambayo alikuwa nayo ndugu zake inatofautiana, na hayo ni moja miongoni mwa mambo ambayo yamepelekea baba yake akawa anampenda zaidi ya ndugu zake. Lakini katika janibi ya kwamba wote ni ndugu, katika janibi kwamba wote ni watoto wa baba mmoja, hiyo janibi haikuwa na ikhtilaf katika musawati na katika janibi ambayo ni ya adala, bali katika janibi ambayo ni ya tarbia, mzazi anayo nafasi ya kuonyesha sura ya upendo kwa mwanaye ambaye yuko na tabia nzuri tofauti na watoto wake ambao hawana tabia kama hiyo, iwe ni sehemu katika kuwafundisha ya kwamba mmeona athari ya tabia njema namna inavyoleta natija ya upendo. Kwa hiyo na nyinyi onyesheni tabia hizo, bado mimi nitafanya nini? Bado nitawapenda. Kwa hiyo wakafanya hila za kutenganisha baina ya baba na mwanaye ambaye anampenda zaidi. Wakafanya hila za kumpeleka pamoja na malishoni, wakafanya hila za kutangaza kwamba ameliwa na mbwa mwitu, wakaleta mpaka picha mboni ya uongo, wajau ala qamisihi bidamin kadhibi wa fi qiratin kadhib, wakaja na kwa baba yao na kanzu ambayo ikiwa na damu ambayo ni mbichi. Riwaya nyingine ikasema damu ambayo ni ya uongo, kama ilivyokuja kwenye qiraa ambayo tuko nayo katika masahif, bidamin Kadhib, damu ambayo ni ya uongo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akawa amempatia ilhamu Yaqubu kwamba hawa watoto wanachokifanya si kweli, hiki wanachokuambia si kweli, na akawaambia bal sawalatu lakum anfusukum fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun, bal haya ambao mnayafanya nafsi zenu ndizo ambazo zimewadanganya mfanye hili jambo ambalo ni la uongo. Nia yenu mnataka kunitenganisha mimi na Yusuf, lakini fasabrun jamil, subra ni kitu ambacho ni kizuri, ndicho kinahitajika. Kwa hiyo inafaa mimi niwe na subra ambayo ni mzuri. Wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Kwa hiyo kisa kikaendelea. Yaqub hakuishia hapo, labda fasabrun jamil, amebaki na maumivu. Ikafikia Yaqubu anakaa muda wote anamtaja mwanaye, anamtaja mwanaye, anamtaja mwanaye, mpaka Qur'ani ikathibitisha kwamba watoto wake anamwambia tallahi tafta tadhkuru Yusuf hatta takuna harban au takuna min alhalikin, wewe huwezi kuacha kumtaja mwanao Yusuf. Yani watoto ni kama wanamwambia baba yao, kwani sisi hatupo? Kwani sisi hatupo? Ni kitu gani ambacho unahitaji sisi hatuwezi kukifanya? Kila siku amtaje Yusuf, kila siku amtaje Yusuf. Utakuja kuwa mgonjwa au utakufa, utaangamia kwa maumivu kwa sababu ya kukaa unamtaja Yusuf. Kwambia innama ashku bathi wa huzni ila Allah, mimi ashku bathi, ninasikitika kwa sababu ya maumivu yangu, wa huzni, na huzuni yangu, ila Allah, kwa Allah, wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, na mimi ninajua kwa Allah mambo msiyofanya nini, msiyojua. Kwa hiyo miongoni mwa mambo hayo ni yapi? Maulama wakasema ni kwamba Yaqubu alikuwa bado ana imani ya kwamba mwanaye hajafanya nini? Hajafariki, mwanangu yupo. Kwa hiyo ndo wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, lakini siwezi kufanya nini? Siwezi kuambia, kwa sababu nikiwaambia bado ile fikra mko nayo haijaisha. Kwa hiyo sitaki kuambia. Ala kulli hal, ikafikia mpaka baba yao akawa kipofu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya machozi aliyokuwa yakimtoka katika macho, hatta faqada basaruhu nur, mpaka macho yake yakakosa nuru, akawa haoni tena. Mpaka macho yake yakosa nuru kwa sababu haoni. Hiyo ni maumivu aliyokuwa nayo. Lakini makosa hayo yote waliyotenda, baada ya kubainika kwamba walifanya kosa, walirudi kwake wakamwambiaje? Ya abana astaghfir lana rabbana inna kunna khatiin, ewe baba, tunaomba utusamehe wewe na utuombee msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna kunna khatiin, sisi tumefanya nini? Sisi tumekosea, tulifanya jambo la makosa. Akasema fama kana jawabuhu illa an qala, ikawa jibu lake kuambia tu, aliwaambia neno moja, saufa astaghfiru lakum rabbi, hakika mimi nitakuombeeni msamaha kwa Allah, nitawaombeeni msamaha kwa Mola wangu. Sasa maladhi yadullu ala dhalik, si eti anawaombea msamaha na huku yaja wasamehe, ina maana tayari yashawasamehe kwa kosa ambalo wamefanya, na ndio anawaombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na maulama wakaeleza ya kwamba kwa nini hakusema moja kwa moja rabbi ighfir libaniya, ewe Allah wasamehe wanangu. Kwa nini hakusema moja kwa moja? Maulama wakasema amesema saufa astaghfir lakum rabbi, nitakuombeeni msamaha kwa Mola wangu, kwamba akhara duaahu au akhara istighfarahu liwaqti sahari, alichelewesha dua yake ya kuwaombea wanaye liwaqti sahari, kwa wakati ambao ni mzuri, wakati ambao ni bora, wakati ambao inahitaji mtu amuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa zaidi. Wakati ambao kuna hadithi sahih, hadithi ya Ibn Umar ya kwamba inna Allaha azza wa jalla yanzilu ila samai dunya hina yabqa thuluthu layl al-akhir, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anashuka katika mbingu ya dunia wakati kuna baki thuluthu layl al-akhir, theluthi ya usiku ya mwisho. Na hii hadithi nakumbuka miaka kadhaa ilipita tuliwahi itaja na nataraji mshaisikia katika durusi nyingi.
Ya kwamba thuluthul layli al-akhir ni unachukua masaa ambayo ni ya usiku, fatuqasimu ila thalatha, unayagawanya masaa hayo ila thalatha, katika makundi mangapi? Matatu. Kwa masaa ya usiku ni masaa 12 kama masaa ya mchana. Ukishayagawanya masaa 12 unayapata yako na masaa manne manne, kuanzia saa 1 mpaka saa 4, saa 5 mpaka saa 8. Tayib, kifika saa 8 hiyo zinakuwa ni thuluthai al-laili, thuluthai al-laili. Alafu kuanzia saa 9, saa 10, saa 10, saa 10 na saa 12, 11, 12, tayari hizo ni masaa manne ambayo inaitwa thuluthul layl al-akhir au al-akhiri. Na kuanzia saa 9 hapo ndio wakati ambao inakuwa imeingia wakati mzuri wa mtu kusimama usiku na akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo baba yao alichelewesha hiyo dua mpaka wakati huo na akawaombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na bila shaka ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwasamehe. Kwa mahalu shahid, sehemu ambapo panakusudiwa ni kwamba hawa ni waja wema, hawa ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wametendewa dhulma ambayo iko wazi, akiwemo Yusuf alayhi salam, na yeye mwenyewe pia, na yeye pia walienda kwake na wakataka wasamehe. Tayib, na akawaambia la tathriba alaykumul yawma yaghfir lakum rabbi, hakuna tena lawama, Hakuna tena lawama kwa kosa ambalo mmelitenda. Tayari Allah subhanahu wa ta'ala atakusameheni, Allah akusameheni kwa kosa ambalo mmelitenda. Kwa hiyo yaghfiru lakum, yaghfir imekuja katika sigha ambayo ni mudhari, lakini maulama wakasema inakusudiwa dua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akusameheni, pamoja na kwamba imekuja kwa maana Allah anakusamehe, lakini inayokusudiwa nini? Inakusudiwa ni dua, anaombea msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha fi Yaquba wa Yusuf, waliwaombea, huyu anawaombea watoto wake na huyu anawaombea ndugu zake kwa makosa ambayo waliyatenda. Na mifano ni nyingi, mifano ni nyingi kutoka kwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini moja kwa moja twende katika mifano iliyotokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hatuwezi kuzitaja tukazimaliza, ambazo zinaonyesha namna alivyokuwa ni msamehevu. Tunaweza kutoa mfano wa hadithi ambayo iko ndani ya Bukhari, hadithi inayozungumzia kisa cha mmoja miongoni mwa ras au ruus an-nifaq, ambaye ajulikana yeye ndio kiongozi wa wanafiq, ambaye ni Abdullah ibn Ubayya ibn Salul, kana rasa almunafiqin. Na visa vyake ambavyo vinaonyesha alivyomtendea dhulma Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumsumbua ni vingi sana, vingi hatuwezi kuvimaliza, bali ukisoma katika Surat Almunafiqun ya kutosheleza upate mazingatio kwa vitu ambavyo walivisema vingi sana. Miongoni mwa hivyo ni kusimama na kutangaza kwamba msiwapatie sadaka maskini ambao wamejirundika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu ambao wamejaa kwa nyumba ya Mtume, wamejaa katika msikiti wa Mtume, wana shida, msiwatolee sadaka, msiwape, wacha wawe ni wengi mpaka wamkere Mtume sallallahu alaihi wasallam. La tunfiqu ala man inda rasulillah, msitoe sadaka kwa watu ambao wamekaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata yanfaddu, mpaka wafanye nini? Mpaka wajae wawe ni wengi. Akiwa anadhani kwamba lahu khazain al-ardh, akidhani kwamba khazina ya ardhi ni yake, lima kana lahu min almal, kwa sababu alikuwa yuko na mali. Kwa hiyo akawa anawalaghai wenzake, anamwambia msitoe sadaka. Na kuishia hapo, bali alitangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka katika ghazwa al-Muraisi, akatangaza ya kwamba sisi tukirudi katika mji wa Madina, tukirudi katika mji wa Madina, sisi tutakuja kumuonyesha Muhammad kwamba ni nani ambaye ni mwenye nguvu na ni nani ambaye ni dhaifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka katika vita hivyo, kuna muda kulitokea mizozo baina ya mmoja katika Ansari na mwingine katika Muhajiri, mmoja katika janibi ya Muhajirin na katika Ansari. Walizozana. Walipozozana, yule Muhajir akampiga Ansari, Alipompiga Ansari, habari zikaenea, watu wakaeneza hizo habari kutaka kutokea fitna. Ndio hapo Abdullah ibn Ubay ibn Salul akawaambia, si ndio nyinyi awaitumuhum fi diyarikum, naona mmewapokea katika majumba yenu. Angalieni sasa hivi mambo ambayo wanayafanyia, lakini mimi mambo kama siwezi nikakubali. La in rajana ila almadina, tukirudi katika mji wa Madina, la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, yule mwenye nguvu atamtoa yule ambaye ni dhalili. Yaksud bil adhal Rasulullah wa sahabatah, akikusudia ambao ni madhalili ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Wa yaksud bil a'azz, akikusudia wale wenye nguvu ni huwa wa atba'ah min almunafiqin, akikusudia wenye nguvu ni yeye mwenyewe na wafuasi wake katika wanafiki. Kwa hiyo hawa ambao ni wenye nguvu watamtoa Muhammad na masahaba zake. Mengi ambayo aliyasema, bal huwa alladhi afaka alifka, kama wanavyosema maulama, bali yeye ndiye ambaye afaka alifka, ndiye ambaye alieneza fitna na uongo wa kwamba Aisha radhiallahu anha ametenda tendo la zinaa, na akaeneza hizo fitna na akapata wafuasi. Na ni nani huyo? Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Wa maa dhalik, pamoja na hayo yote ambayo aliyatenda, lakini wakati alipokufa huyu Abdullah ibn Ubay ibn Salul, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetoa kanzu lake, kanzu lake mwenyewe akatoa na akampatia mwanaye, kwa sababu Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikuwa na mwanaye anaitwa Abdullah pia. Akampatia kanzu, akamwambia hii kanzu nenda itumie kama sanda kwa kumzika baba yako. Wewe tasawwar ma alladhi nataallam, na kero ambazo alizipata, lakini atasamuh wal afu, usamehevu. Na kuishia hapo, bali lamma dhahaba yusalli alayhi, alipoenda katika kumsalia, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum, waombee msamaha au usiwaombee msamaha, hata kama ukiwaombea msamaha mara 70 Allah subhanahu wa ta'ala hatawasamehe. Bado Mtume akawa anamwambia na akasema, lau alimtu la, hadithi iko ndani ya Bukhari, lau alimtu, lau ningejua, anni lau zidtu ala 70 ghafara Allahu lahu la fa'altu, lau nikijua ya kwamba nikizidisha katika hizi mara 70 nikaongeza idadi zaidi Allah atamsamehe, la fa'altu, nitafanya bado nitafanya. Kwa hiyo maladhi nataallam, tunajifunza usamehevu. Sisi tuwe ni watu wenye nyoyo za kusamehe, na tutaona thamarat, tutaona matunda ambayo ni makubwa katika sura hiyo ambayo ni ya kusamehe. Tatimatan, tukiwa tunamalizia darasa letu, kisa ambacho thabit pia katika Bukhari, kinachohusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika mji wa Taif. Kisa maarufa mashhura, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda katika mji wa Taif na akaenda kuwalingania, na akiwa anataka kwao pia nusura, baada ya kwamba Mtume ameingia katika hali ambayo ni ya dhiq, ammi yake ameshakufa, mke wake Khadija ameshakufa, akaenda katika mji wa Taif akiwa anafanya da'wa na akitaraji kwamba watampokea, lakini ikawa majibu yao ni raddan munkara, majibu ambayo ni mabaya, majibu yaliyopelekea annahum jama'u lahu, walimkusanyia alghilmana wasufaha minhum, wakamkusanyia watoto wadogo, vijana wakorofi, wakamkusanyia vijana ambao ni wapumbavu miongoni mwao, wakawa wanampiga mawe. Pamoja na kumpiga mawe, hata admauhu, mpaka wakamtoa damu Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa pamoja na Zaid ibn Haritha. Lakini mukhtasari wa qissa ni kwamba ba'atha Allahu ilaihi malaka aljibal, Allah subhanahu wa ta'ala akamtumia malaka aljibal, malaika wa milima, akaja kwake. Alipokuja kwake, riwaya inaonyesha moja kwa moja kwamba wakati yuko Taif, na riwaya ya Aisha radhiallahu anha amesema yeye mwenyewe Aisha anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hal ata alayka yawm ashaddu mimma ataka yawma Uhud? Je, ewe Mtume Allah, kuna siku ambayo iliwahi kujia ambayo ni nzito kama siku ya Uhud?
Kisa cha Uhud mnakijua? Je, kuna siku ambayo iliwahi kuzia jia nzito kama siku ya Uhud? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo. Siku ya Uhud ilikuwa ni mzito, lakini ilinijia siku mzito, siku ambayo nilienda kufanya da'wa kwa mtu ambaye anaitwa Ibn Yalail, kaenda kuwafanyia da'wa. Wakati nawafanyia da'wa na waliangania, hakuna majibu ambayo walinijibu ambayo yenye kukubaliwa. Nikawa nimeumia katika akili yangu, nimeteseka mpaka fawajadtu nafsi, nikajikuta mimi nimefika katika miji ya Adhiab, miji ya Adhiab. Nimeshatoka katika mji wa Madina, nimeondoka, niko peke yangu huko, nimejitenga. Allah subhanahu wa ta'ala akanitumia malaika, akaja Jibril. Alipokuja Jibril akiwa pamoja na Malakul Jibal, akaja akaniambia, ya Rasulullah, au riwaya nyingine ikasema ya Muhammad, inna Allaha qad ba'atha ilaika malakal jibal, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekutumia malakal jibal. Malakul jibali akaongea akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, inna Allaha qad alima ma fa'ala qaumuka fik, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anayajua vizuri kabisa ambayo watu wako wamefanya kwako, majibu ambayo wamekujibu. Wa innahu qad ba'athani ilaika, na hakika Allah amenituma kwako, in aradta, lau ukitaka, an utabiqa anhum alaihim ma baina alkhashabain, lau ukitaka mimi niwakusanye na khashabain au khashabatain, inamaanisha milima, jabal wa jabal, na wao katikati ya jabal, mimi niwakusanye na hii milima, niwagonge pamoja na milima yao, niwaangamize na hiyo milima. Faaltu, mimi nitafanya, mimi nitafanya. Nafasi kama hii wewe ungeipata, bila shaka ungeifanyia kazi baada ya maumivu ambayo umeyapata. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, usifanye hivyo. Fa inni arju, hakika mimi ninatarajia, an yukhrija Allahu min aslabihim, Allah subhanahu wa ta'ala atatoa katika migongo yao, man ya'buduhu, wale ambao watamwabudu yeye, la yushriku bihi shay'a, na hawatumshirikisha na chochote. Kwa hiyo riwaya ikiwa imehusisha katika Taif, riwaya ikiwa imehusisha katika watu ambao ni ama katika Madina, lakini usamehevu ndio unaokusudiwa katika riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni msamehevu, pamoja na dhiki ambazo alizipata, pamoja na kero ambazo alizipata, lakini akawa ni mwenye kusamehe. Na wakati ilipojiri kwake, ilipotokea kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba amekasirika na ameudhika sana, mfano kama ilivyotokea katika vita vya Uhud, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaifa yuflihu qaumun, wa fi riwaya lan yufliha qaumun shajju nabiyahum au wajha nabiyihim, hawatofaulu watu ambao wamempasua na kumuumiza mtume wao. Akatamka neno kama hilo. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha wahi kumkataza, laisa laka min al-amri shay, hili si jukumu lako. Suala la kwamba Allah atawaangamiza hawatofaulu, hilo si jukumu lako, si jukumu lako. Kwa hiyo wewe zidi kuwaombea msamaha. Kwa hiyo ikhwani al-aizza, kwa hii mifano na mifano nyingi, lau tungeingia mifano katika masahaba, kwa Abu Bakar Siddiq, mifano kwa Umar ibn Khattab, mifano kwa Uthman ibn Affan, mifano kwa Ali ibn Abi Talib, al-amthila kathira, mifano ni nyingi, hatuwezi kuitaja hata tukaimaliza, hatuwezi kuitaja mpaka tukaimaliza. Kwa hiyo kwa hapa ndipo tunaishia, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kama kuna mtu ana swali kwa haya ambayo nimeeleza, anaweza akauliza.
Ni subra kuonyesha pamoja na msamaha, subra yaenda pamoja na msamaha.
Naam. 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 Kusubiri na kusamehe haviachani. Kwa sababu gani?
Wacha tutaje aya katika Qur'an, katika surati Shura Allah anasema wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur. Unaona? Kwa hiyo sasa, kwa nini subra na kusamehe haviachani? Yaani hakuna maana ya kusamehe ikiwa wewe kwanza hujahisi maumivu kwa lile kosa ambalo umetendewa. Wewe mwenyewe fikiria, tasawwar, mtu amekukosea, hujaumia, unasamehe nini? Pili, hujaumia na unasamehe, huko kusamehe kutakuwa na athari ipi kwako na kwa yule ambao unamsamehe? Kwa hiyo fa innal afwa yati ba'da mararati sabri, eh? Inakuja afwa, kusamehe kunakuja baada ya uchungu ambao umeupata kwa maumivu wa kosa ambalo umetendewa, ndipo unakuja kufanya nini? Ndipo unakuja kusamehe. Na ndio maana Allah akakusanya wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur. Unaona, na aya ziko nyingi, fa'fu anhum wasfah washawirhum fil amr. Aya katika surati Ali Imran, walkadhimina alghaidha, alafu walafina anin nas. Kwa hiyo kwanza kinachotangulia ni kadhmil ghaidh. Kadhmil ghaidh inamaanisha nini? Inamaanisha kuzuia hasira. Kuzuia hasira ndio maana ya sabr. Tayib, ndio maana nini ya sabr. Wallahu a'lam wa ahkam. Naam. Hiyo kwa hapa ndo tunaishia. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.